Yes, ebana, dakika 90 zimekamilika katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club wakipata ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Young Africans, ushindi wa NBC Premier League for the first time kwa miaka almost miwili iliyopita. Simba wakupata ushindi mbele ya Young Africans kwenye Premier League, yani kwenye ligi kuu, na sasa Simba wameweza kurejesha kushinda huko, lakini ilikuwa bonge moja ya mechi. Robertinho, kocha mkuu wa Simba Sports Club, anaongeza rekodi yake mbele ya Young Africans, na Robertinho kama ufahamu ameshakutana na Yanga mara tatu, na katika mara tatu zote ameweza kushinda. Mara ya kwanza alikutana na Young Africans akiwa ni kocha mkuu wa APR ya kule nchini Rwanda akapata ushindi. Akaja akakutana na Young Africans akiwa kocha mkuu wa Vipers akapata ushindi, na leo tena amekutana na Young Africans akiwa kocha mkuu wa Simba Sports Club na akapata ushindi. Na kwenye press conference, wakati wanafanya press conference siku ya jana, Robertinho alisema anapenda michezo mikubwa, anapenda dabi kwa sababu anajua inaweza ikawa ni michezo miongoni mwa michezo mirahisi sana. Na leo tumeona kazi kubwa ambayo Robertinho ameifanya kuanzia kwenye kupanga kikosi, kwa sababu walikuwa wanakosa baadhi ya nyota wake muhimu kama Sadio Kanouté, Aishi Manula, lakini timu imekuwa very confident na wamekuja kufight na wamepata alama zote muhimu tatu mbele ya Young Africans. Na ukitizama katika eneo ambalo liliwapa strength Simba ni jinsi ambavyo Robertinho alikuwa anataka kucheza huu mchezo, kwa sababu analysis yake ni kwamba Young Africans huwa ni wazuri sana wakiwa na mpira, lakini ni wabaya sana wakiwa hawana mpira. Kwa hiyo ni kujaribu kutumia nafasi chache, zile sekunde chache ambazo Young Africans hawana mpira ndizo hizo za kuzitumia na kuweza kuadhibu. Na ukitizama goli la kwanza jinsi lilivyokuwa, waliweza Simba kupiga kona ya haraka haraka, na Young Africans kama walikuwa wamezubaa hivi, na kisha Shomari Kapombe akaweza kuweka mpira na Henock Inonga akapiga header, iko kama free header hivi, kwa sababu Young Africans wengi walinzi wake walikuwa wamesimama. Kwa hiyo Henock alivyoruka alikuwa na challenge yoyote angani na akaweza kufunga bao la pili. Individual brilliance ya Kibu Denis, kuanzia kupokonya mpira alivyojaribu kudrive akasogea mbele, kisha akapiga bonge la bunduki ambalo lilienda kumshinda Djigui Diarra na kuweza kuiandikia Simba bao la pili. Lakini ukitizama baada ya hapo sasa Simba ikawa inaongoza mabao mawili. Watu wa Simba wakawa bado hawajiamini, pengine wanaona inaweza ikarudia kwa sababu ilishajitokeza situation kama hiyo, na Simba iliongoza mchezo na baadaye wakaweza kurejeshewa magoli, lakini mwisho wa siku Simba waliendelea ku stay calm na kuendelea kuwa kwenye nafasi nzuri ya ku maintain mchezo. Niache comment yako hapo chini, unazungumziaje ushindi wa leo mabao 2-0 ambao Simba wameupata mbele ya Young Africans?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,